Ikiwa binti amelelewa katika maadili mema, maadili mazuri, tabia yake, dini yake imekamilika, kisha akaje kijana ataka kumoa binti yako, kijana ambaye hana maadili wala dini yake kukamilika, lakini umetazama hali yake na uwezo wake tu wa kimaisha, ukaona potelea pote, bora umwache umpe. Tarajia moja katika mambo mawili. Tarajia kutokea jambo moja katika haya mawili. Ikiwa binti huyo utakuwa umemkabidhi kwa kijana ambaye tabia yake ni mbaya, tarajia kwa 90% atafuata ubaya wa tabia za mume wake, atafuata ubaya wa tabia za mume wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanamume ndio ras, ndio viongozi, ndio wasimamizi kwa wanawake. Ikiwa hataweza kukubaliana na tabia hizo za mume wake, mfano mwanaume huyu au kijana huyu amekuwa yeye hapitwi na makumbi ya maasiya. Leo kaja msanii fulani anakwenda, kuna ukumbi wa mambo fulani ya maasi anakwenda. Sasa ikiwa binti huyu hatoweza kukubaliana na hilo, yani akafuata tabia hiyo, la pili ni yeye kuamua kutoka katika ndoa hiyo, kwa sababu hatoishi kwa amani, hatoishi kwa raha, hatoishi kwa starehe, na hatoweza kuifurahia ndoa yake, kwa sababu kijana mliyempa ili aweze kuishi naye hana tabia njema, wala haendi pamoja naye katika hali ya kuishi maisha ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala na kuwa na hofu juu ya kumwasi. Kwa hiyo kuna moja katika mawili. Binti yako ikiwa utampa kijana ambaye ana tabia mbaya, moja atamfata katika tabia zake, ima hataweza kumfata, ataamua kurudi nyumbani kwako kwa sababu ameshindana na tabia za mume wake. Mwanamke anaweza kuwa na subira juu ya umasikini wa mume, anaweza kuwa na subira, lakini ni mara chache kumkuta akiwa na subira juu ya ubovu na ubaya wa tabia za mwanamume.